Simba na wa eneo la nini la Batali Wiki. Hii ni sehemu ambayo tulikubaliana kwamba tukutane wanachama na mashabiki wote kwa ajili ya shughuli hii.
Alikadhalika tumefanya bonanza, tumefanya utoaji wa damu, lakini pia mojawapo ni kutembelea maeneo ambayo ya watu wenye mahitaji maalum. Na hilo ndio leo limetuleta hapa kwenye kituo hiki cha watoto yatima. Kwa hiyo kama wana Simba, ambapo sisi ni jamii pia, tunaguswa na changamoto ambazo zipo katika jamii. Kwa hiyo tunaitumia wiki ya Simba kuona kwamba na sisi tunaungana na jamii ambazo tunaishi ili kuendana na kushughulika na zile changamoto. Mojawapo ni kuleta mahitaji angalau kwa kiasi tulichojaliwa kwa watoto yatima. Kwa hiyo ni jambo jema sana, na nichukue fursa hii kuwapongeza wilaya ya Ilala, lakini na matawi yote ya wilaya ya Ilala. Tunafanya jambo ambalo pia linampendeza Mwenyezi Mungu, sio sisi binadamu tu, lakini kwa Mwenyezi Mungu pia linampendeza.
Risala ya watoto wa kituo cha Huruma. Ndugu mgeni rasmi pamoja na wageni wote mliopo mahali hapa, tunayo furaha kujumuika nanyi siku ya leo. Huruma ni makao ya watoto yatima pamoja na wasio katika mazingira magumu. Kituo hiki kilianza kikiwa na idadi ya watoto 65 ambao wamekuwa na kulelewa na Bi Hamisa Abubakari Mwinyipembe kwa takribani miaka 13 pamoja na wadau mbalimbali ambao wamekuwa na mchango mkubwa katika kufanikisha watoto wanapata malezi bora na yaliyo sahihi. Ndani ya kipindi hicho, kituo kimefanikisha kuwawezesha baadhi ya vijana kuweza kujitegemea kimaisha wakiwa na maadili mazuri na baadhi yao kuolewa na kuoa walipofikisha umri sahihi. Pia kituo kimewawezesha vijana kupata elimu nzuri ya msingi na sekondari pamoja na baadhi kumaliza elimu ya juu kabisa ya chuo kikuu, pamoja na wengine kusomea kozi mbalimbali na kupata fani tofauti tofauti ikiwemo fani ya ufundi. Pia kituo kimechangia katika kupunguza mrundikano wa watoto mitaani na kuondolea hatari ya kujihusisha na vikundi hatarishi. Pia tuna mapendekezo. Ndugu mgeni rasmi, pendekezo letu kwako ni kutusaidia vijana wenye vipaji katika kituo hiki. Tunajua kuwa Simba ni klabu kubwa inayosaidia kukuza vipaji sana sana mpira wa miguu. Hivyo basi tunakuomba utushike mkono vijana wako wenye nia na ndoto kubwa katika maisha ya soka ambao waliopo katika kituo hiki. Vijana wako tuna nia ya kukuza na kuendeleza vipaji vyetu, hivyo tunaomba kujiunga na Academy ya Simba Sport Club. Tunakukaribisha sana, tunasema asante kwa kujumuika na sisi.
Na hawa ni vijana wetu, kwa bahati mbaya, kwa sababu moja au nyingine wamekosa aidha walezi au wazazi, lakini mama pamoja na baba na timu yake amejitolea katika kuona anatoa fursa ya kuwalea hao vijana. Na tumesikia hapa wamepata malezi na wengine wamebahatika kupata elimu na sasa wameanza kujitegemea. Ni jambo ambalo tunastahili kupongeza mama. Lakini pia bado kuna wengine ambao wanaendelea. Sasa katika hilo changamoto hazikosekani, kwa sababu katika maisha ya kawaida hata sisi wengine huku mitaani bado tuna changamoto. Lakini sasa mama ana jukumu kubwa sana ambalo anahitaji kupata support. Na ndio maana leo tuko hapa angalau Kusogeza sogeza kidogo kile ambacho tumeweza kujaliwa kuweza kumsupport. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba hili sio labda linazungumzwa hapa kwa mgeni rasmi au kwa viongozi, ni sisi sote jamii tuna wajibu wa kusaidia. Tuna wajibu wa kusaidia, na kusaidia sio kuwa na kikubwa, hata kidogo. Mungu akakujalia hata leo ukileta katuni ya maji ya shilingi 3000 5000 utakuwa umesaidia. Ukaleta chakula kilo 2, kilo ya sukari, utakuwa umesaidia. Wakinywa chai leo umesaidia. Mwingine naye akaleta sijui mchele. Kwa hiyo ni wajibu wetu kama jamii tujitokeze kusaidia. Hili ni jukumu letu sote. Tujaribu kuangalia watu wenye mahitaji maalum kama hawa katika maeneo yetu, maeneo mbalimbali, hata pale unapotoka mtaani kwako inawezekana wapo pia watoto wa namna hiyo, lakini halikadhalika na hapa ambapo leo hii tumekuja kupaona hapa, tunahitaji kusupport. Na sisi kama klabu ya Simba hatutokuwa nyuma katika hilo. Tumesikia kuna changamoto nyingi hapa, wanakaribiriwa mambo ya bili za umeme, maji, nauli za kwenda shule, nauli, wengine wameanza maisha pia nauli, ingawa hao walioanza maisha sasa ndo wakati wa kupambana sasa. Kwa hiyo hizo ndo changamoto za maisha. Mungu amewajalia wamepata ujuzi, wajitahidi kupambana ili kuweza kupata kile ambacho cha kuwasaidia katika maisha. Na kesho wengine watajaliwa kupata familia. Kwa hiyo watakuwa na wajibu wa kulea familia na kusomesha pia watoto, lakini wakumbuke pia na hapa ambapo wametoka. Nimepata pia ombi hapa, kuna vijana wana vipaji. Sasa Simba tuna program ambayo tumeanzisha, kama mmesikia mmeona, ya kuendeleza vijana. Katika timu zetu za vijana tumeimarisha na kuunda benchi zuri la ufundi likiongozwa Matola. Matola yuko kwenye senior team kule, kama kule tumemwazima tu. Yeye ni kocha mkuu wa programu ile ya vijana, ambapo chini yake kuna makocha kadhaa, wengine ni wachezaji wetu wa Simba, kina Niko Nyagawa, hata Mgosi yuko timu ya wanawake lakini anahusika huko. Kuna kocha kutoka Zanzibar wa timu ya taifa vijana kule under 15 yuko pale. Lengo letu ni kutaka sasa hivi Simba hii kila mwaka tunasajili, tunagombana, kimbizana kimbizana, angalau baada ya miaka mitatu minne mbele tuwe tunavuna kutoka kwenye timu zetu za vijana, badala ya kuhangaika hapa unasikia sijui wengine wanasema sijui mchezaji wetu huyu sijui nini, tumeshasajili, watu wanaibuka wanataka kupata sifa kwa kupitia jina la Simba. Sasa hayo mambo tumekusudia kuyamaliza miaka michache ijayo. Tuna vijana wengi kule. Tuna kambi Simba imekodi nyumba nzima Bunju, wanakaa vijana zaidi ya 60 kutoka maeneo mbalimbali ya nchi mpaka visiwani Zanzibar kwa ajili ya mpira under 17, under 20. Halikadhalika timu ya wasichana pia. Kwa hiyo tuna malengo haya. Sasa hawa vijana ombi lao nimelipokea. Mama umesema wako wanne. Bahati nzuri mimi nimekuwa mwenyekiti wa kamati ya ufundi Simba. Kwa hiyo moja majukumu ya kamati yetu ya ufundi ni kushughulikia maendeleo ya mpira ya Simba kuanzia chini. Kwa hiyo hizo program zote hizo mimi ndo nimezisimamia mpaka timu ya wasichana. Kwa hiyo mimi nitamwagiza, tutachukua namba ya mawasiliano yako katibu. Tutaongea, nitamwagiza Niko Nyagawa atawasiliana na hao vijana ili kuwapa program waende wakafanye mazoezi, wakaonwe. Kama wanaona walimu watalizika nao basi watasema watawachukua. Jamani, hii ni wiki yetu wana Simba. Lazima tutembee, tufurahi, huku tukiimba ubaya ubwela. Na vijana saizi wanatua hapo kutoka Misri, na wanaelekea moja kwa moja kambini kujiandaa kwa ajili ya kesho kutwa, kwa sababu leo watapumzika, kesho wanaendelea programu ya mazoezi, na Ijumaa, Jumamosi tuna jambo pale. Kikubwa ni kwamba naona tiketi zinaelekea kuisha. Kila mwana Simba hakikisha ana tiketi yake sasa hivi. Mzunguko umeisha. Basi tukate nani, nafikiri machungwa imebaki. Lakini hii ni swala ambalo linaonyesha wana Simba tukitaka jambo letu linawezekana. Kwa hiyo mara nyingi tukisikia kwamba jamani tuna jambo letu, tujitokeze mapema kukata tiketi ili tuweze kuonyesha umma Simba ni timu kubwa na Simba ndio timu ambayo ina mashabiki bora, si ndio?